Kwamba sisi kama wanachama wa ODM tumekuwa Mombasa tukiwa kwa kitu inaitwa ODM at 20. ODM at 20. So tulikuwa tunafanya ODM at 20 tukiwa huko Mombasa. Mumesikia kulikuwa na maneno mengi kule. Wa viongozi wa ODM, kila kiongozi alikuwa anatoa msimamo yake tofauti. Na mimi nimetaka kuambia kwamba kama sisi wanachama wa ODM, sisi kama wabunge wa ODM, tunaangalia hawa viongozi wanapeleka chama wapi. Kwa sababu baba alipoondoka aliacha chama kama chama imesimama imara, na akatuacha ndani ya chama na akatuacha ndani ya serikali ya broad-based government. Na sisi tuko pale sio kwa sababu ati ni ya mtu, tuko pale kwa sababu ni haki yetu. Na mimi kama mtu wa Matungu, mimi ninaamua kwamba mimi ni mbunge wa ODM na nini niliingia kwa broad-based government kwa sababu baba alisema hivyo. Na wale wengine ambao wameachwa kwa uongozi wa ODM wakiamua kwamba wanataka kutoka kwa broad-based government, watatoka waende kwa barabara peke yao. Sisi kama watu wa Western tumesema tunakaa ndani ya broad-based government na hakuna kurudi kwa barabara ati maandamano. Unaandamana nini na ndio hiyo hostel umeletewa? Unaenda kuandamana kwa barabara nini na maji ndio hiyo umeletewa? Tunaenda kuandamana nini kwa barabara na stima ndio hiyo imepita? Tunaenda kuandamana nini na ili hali baba mwenyewe alituacha ndani ya serikali? Papa uona nakhukaba mukunda yakhulekha mukunda omukhando uyanga wakulekha nabulao. Vile baba alitugawa shamba akatugawa ndani ya broad-based government, tutabaki hapo. Na wale viongozi wa kutoka kule wakiona kwamba wanataka kutoka kwa chama waende kwa streets kuendelea na maandamano, tutawawachia ODM waende kwa maandamano peke yao, sisi tunabaki ndani ya broad-based government. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Western, wabunge wa Western, hatupangi kutoka ndani ya broad-based government. Tutafanya kazi na William Ruto ili tuweze kupata hii vitu ya watu wetu. Wewe utapata kitu kama hii kama unapingana? Wewe kama ni mpinzani utapata hizi vitu? Kata niwenya shindu kupapa wosolo malomanga bulayi, omushesia bulayi, muheshima na bola mwana uno mwana weshima, khe mukabe ho mukunda kuli ndimbolera. Si ndio? Ikiwa wewe president yuko na unamtusi kila siku, unatarajia maendeleo kwako? Kwa hivyo sisi kama watu wa Matungu tunasema kwamba hatutatoka kwa broad-based government, na tunaambia Ruto, mtu wa two term, aendelee kuleta hapa maendeleo. Wapi watu wa two term wa Ruto wao wapi wewe? Kwa hivyo sisi tunataka tufanye hiyo ili mambo yaendelee kuja. Wacha niwaambie heba bode muluwanga. Wakhalwana ndo mwami wa faula. Omwami ulia nulinde miandu chosi. Sinulinde miandu chosi. Alinde miandu chosi. Lano nikhulwana naye nefo khuchokhokosia. Si ndio? Na sisi wakati tulikuwa tunafanya campaign, kama tunatafutia baba kura, tulikuwa tunajua kwamba baba atashinda kuwe president, tukue ndani ya serikali. Hakuna mtu mwenye huwa anapiga kura aende kwa upinzani. Na kama kuna mtu anapiga kura kwenda kwa upinzani, pengine ni hapa Khalaba. Hapa Khalaba mnapiga ya serikali? Mnapiga ya serikali? Basi tupange, tukae ndani ya serikali, tupange ile serikali yenye inakuja, tukue ndani, ndani kabisa. Si ndio? Tukue ndani ya serikali kabisa. Hapana kuyumba yumba, hapana kukaa kwa fence. Hapana kuitwa, hapana mbakulanji lenje hosa, wakuitie tu ile yenye imebaki. Hapana, tunataka tukae kwa meza ile yenye wanagawana ile ugali kubwa, fwesi kumeche shironje shikhongo nikhwikhale khumesa. Si ndio kweli? Kwa hivyo naona hapa engineer, wewe ndio utakuwa na vijana wangu kila siku. Haya, sema.